الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Leo insha Allah tutazungumzia mafunzo na mazingatio ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeingia kwenye mwaka mpya wa Kiislamu, lakini ya kusikitisha wengi hata hawana habari. Ya kusikitisha, ukiwauliza mtu anaweza kukosa mwaka ni mwaka gani kabisa, na hiyo siku asiijue. Leo huwezi ukapata hata mtoto mdogo ukamuuliza ni mwaka gani. Nenda tu skuli yoyote ukasimama nje ukamwambia ni mwaka gani, huyo atakwambia 2024. Yoyote jaribu hapa msikitini ukamuuliza tu mtu leo, atakupa tarehe ya leo, atakupa mwezi, atakupa mwaka kamili. Lakini simama si skuli, simama msikitini nje ukamuulize mtu mwaka wa Kiislamu ni gani, ni mwezi gani, ni tarehe gani. Wengi utaona watateleza, hapati tarehe wala hapati ni mwezi gani wala hapati ni mwaka gani. Hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kina Saidina Umar alipoamua, wakawa hijra ndio itakuwa tarehe ya Kiislamu. Na leo kutoka hijra atoke Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mji wa Makka kuja Madina ni miaka 1446, 1446. Alhamdulillah. Muhimu ayu alahbabu fillah, tujue ni dini yetu tumewekewa, tuna zetu. Wewe ukiwa una chako, ya nini kwenda kuomba? Ya nini kwenda kutafuta kwa mwingine? Wewe alhamdulillah, mfano uko tu na pesa, uko very comfortable, uko na chakula, ukaenda kwa jirani waomba, si vizuri. Alhamdulillah, dini yetu imekamilika, tuna kila kitu, tuzitumie, tuwafundishe watoto wetu inshallah taala. Leo tena ukawa wewe ukamuuliza kijana yoyote awe mpaka wa chini kabisa, nisabie January, February, March, atakwenda mpaka December without any problem. Lakini simama mlangoni msikitini ukamuulize mtu yuko miaka 70, mwambie nihesabie mwanzo wa Shawwal, nenda mpaka uende ufike mpaka the way round, ufike Ramadhani, ama anza Muharram uende urudi mpaka huku. Lakini utapata wengi tutakuwa hatuzijui mpaka miezi, hatuzijui mwaka, hatujui na kila kitu. Hii ndiyo hali yetu Waislamu. Ayuha alahbabu fillah, hijra ni mwaka mpya. Mwaka mpya ni kueleza wewe kwamba umri wako umepungukiwa na mwaka mzima. Mwaka mzima ulikuwa unayo, sasa mwaka mzima umepungua. Umechukua stepu ya mwaka mzima kukurubia kwenye kaburi lako. Mwaka mzima kuna swala 1000 na ni ngapi hizo umeziswali kwa jamaa? Sunna Ngapi umeziswali? Qur'ani kiasi gani? Kwenye swala hizo ni ngapi umeswali msikitini kwa jamaa? Sasa zote hizo tunaambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. 360 something days zimekatika kwenye umri wako. Angalia, ujihisabu, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, angalia faradhi zako ziko vipi, manake umri wako kwenye dunia umepungua. Ni muhimu kujiangalia. Kuna new year resolution kwamba mimi nimejiangalia, nimejipima, naona natumia mukhadirati, naona pengine natumia sigara, naona pengine siswali swala zangu kamili, naona pengine nyumbani na majirani wangu. Hasa uwe umetia nia na intention, na Allah atakusaidia insha Allah. Mimi nitazihifadhi sala zangu insha Allah, nitahakikisha kazi yangu mimi ina matatizo matatizo, sitaki Mungu anipate hali hii nikutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, mwaka uliopita kulikuwa na watu na sisi hai, leo hawako. Hii ni important fact to understand, uelewe kwamba pia sasa kuna watu tuko nao 1447 ikifika watakuwa hawako. Kuna wengine tuko nao leo, kesho hawatofika. Yaweza kuwa ni mimi na wewe. Sasa usipatikane kwenye hali hiyo kwamba wewe pengine swala zako zina matatizo, kwa pengine wewe jirani yako ama Muislamu mwenzako una muda mrefu uzungumzi na yeye, kuna kazi zako unazozifanya ni za dhulma, wala dhulma wafanya wala watumia mukhaddirati. Usiendelee hivyo ndugu yangu. Sisi tunavyoishi, at least Mola Subhanahu wa Ta'ala angetuambia umri wa mwanadamu ni miaka 70, wewe ukajiona mimi niko 35, alhamdulillah niko na 35, acha ni enjoy enjoy kidogo, nikifika mbele ni huko kwenye 60 60 70 nitaanza ibada vizuri. Lakini mwenye siku mbili hufa, mwenye mwaka moja hufa, mwenye miaka 5 hufa, mwenye miaka 50 hufa, miaka 70 hufa. Uko tayari utakufa, huko tayari utakufa, una maradhi utakufa, una afya utakufa. Almautu yati baghtatan walqabru sanduqu alamal, mauti huja ghafla ghafla. Wangapi wanapeleka gari hapo hapo roho mtoka? Wangapi wako kwenye swala roho malizikia hapo? Wangapi wanaiba roho malizikia hapo? Wangapi wamelewa hawakupata fursa ya kutubia roho inamtoka hapo? Wangapi wako kwenye zinaa, anazini, roho malizikia hapo. Unapotaka kufanya jambo lolote ujue pengine kwenye umri wangu nimebakisha nusu saa. Unataka kuiba, umechukua haya mali, wakimbia mahali fulani, ujue pengine you've only got 30 minutes to live. Waweza kupata yale mali kila kitu, hata hufiki kule, madhambi yake umeshabeba, lakini hukunufaika na yale mali. Sasa ni muhimu ayu ahbabu fillah kuhijra. Hijra ni kugura. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuangalia mji wa Makka na uzuri wake, swala moja kwa 100,000. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa anaupenda sana mji wa Makka, lakini ametolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaona mambo ikiwa hayaendi hapa, lazima niondoke niende kwengine, mambo ndiyo yatakwenda. Na alikwenda mji wa Madina, alhamdulillah. Baada ya hapo ndio Uislamu umeenea. Hasa ni mafunzo gani kwetu sisi kugura hijra? Ni muhimu kugura, mwanzo muhimu unaambiwa sasa hijra yetu ni kugura maasi. Ikiwa kuna machafu, kuna mabaya, kuna mambo unayafanya, uyagurie mbali, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko kwenye situations mbalimbali, matatizo mbalimbali, mara nyingine chukua step ukagure, Mola subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Tuko kwenye relationship, uko na mke wako, hatusemi ni mtu kumwacha na nini, lakini ikiwa umejaribu, umefanya, abuse zinazidi, shida zinazidi, mara nyingine Mola anasema in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati, mgure huyo mtu, Allah atakufungulia mwingine. Uko na kazi, ni shida, ni matatizo, unaona, gura, tafuta, nenda na Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Sasa hijra, kugura ni muhimu sana, na fundisho muhimu Ama mazingatio muhimu sana ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunayahitaji sana kwenye umri wetu ni sabr, as-sabru ala al-adha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya subra sana, ameudhiwa sana, masahaba zake wakauawa, mabadiliko yapatikani mpaka iwe kuna shida na matatizo. Akauawa masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakanyang'anywa mali yao, wakapoteza maisha yao. Ndio, lakini nao walikwenda zao Madina, wakajipanga vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na jeshi ya 10,000, huyo huyo mji wa Makka akaja akauzingira na wale maadui yake akawazingira. Kauliza very simple question ambayo imewafanya wengi wazungu kusilimu. Hili swala akamwambia, baada kwamba amepata fursa ya revenge, kuwalipiza maadui waliomnyang'anya mali yake, waliwaua masahaba zake, alipokuja na jeshi 10,000 akaambia, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mwadhania leo nitawafanya vipi mlivyonifanya mimi masahaba zangu, leo nitawafanya vipi? Wakawa wenye kusema kwamba wewe ni mwema, ni wewe ni kijana wetu na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, leo nimewasamehe, nimewasamehe. Mtu yuko na pawa yote ya kufanya revenge ya watu waliokuua, wamekunyang'anya mali yako, wakawaumiza masahaba zako, umepata fursa ukaenda ukawasamehe. Hii ni darsi kubwa sana, nawe kuweza kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kusamehe. Wewe ndugu yako akiwa amekosa mara moja, wewe uko tayari, wewe usizungumze tena na yeye. Pengine ni mzazi wako, pengine ni jirani yako, pengine ni ahli yako, uami siko tayari mpaka kufa sitozungumza na wewe. Sasa tujue hapa mafunzo tunayopata kwenye hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni subra. Tukisubiri Allah subhanahu wa ta'ala hutufungulia. Alafu pia kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposubiri ukapata uwezo wa kulipiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha samehe yule adui yako, hata hushangaa ni vipi huyo mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshangaa wale maadui, ndio akaona wengine mpaka wakasilimu. Sasa ya ahbabu fillah, tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakiadhibiwa masahaba zake. Hakuenda moja kwa moja, amejua we are very little in number, sisi tuko kidogo. Kuna masahaba zake anawaona wanapigwa wakiuawa kiunyama, hakuenda kuwachukua wale wengine nao wakamalizike. Kaambia tu hawa, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ala Yasir ni familia kwamba walikuwa akiadhibiwa. Sumaya alikuwa akiadhibiwa, baba Yasir alikuwa akiadhibiwa, Ammar mtoto wao yuko mbele yao, yamuona babake yuadhibiwa mpaka kufa, mamake yuadhibiwa mpaka kufa, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita masahaba zake wanauawa mbele ya macho yake. Hana nguvu bado, hana numbers. Akipita anapatia tu pole, anaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, promise yenu ni Mola subhanahu wa ta'ala atawapa pepo, fanyeni subra, mabadiliko yatakuja. Ndio wakawa alhamdulillah, wakafanya subra masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabadiliko kweli yamepatikana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja huyo mji wa Maka wote Allah subhanahu wa ta'ala akamregeshea yeye na dunia mzima dini yake. Leo almost 2 billion Muslims kwa hizo subra za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Funzo la pili kwenye darsa ya hijra, ayu alahbabu fillah, ni athiqatu billah, kuwa na yaqini, utulivu na thika, na kuwa umemwamini mimi Mola wangu atanisuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana babaiko kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru, na akasema illa tamola, akasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, Mola shamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru, walipomtolea mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam, thaniya ithnaini idh huma fil ghari Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike. Walipanga njama kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walisema haya mambo matatu, ima tumfunge, ima tumuue, ima tumtoe hapa. Manake kila siku imekuwa ni kama kansa ina spread. Uislamu unaingia nyumba kwa nyumba. Leo huyu amesilimu baba, kesho mke amesilimu, kesho mtoto wake amesilimu, kesho yule, kesho yule. Akasema huyu dawa. Wamekaa Darun Nadwa, akasema haya mambo matatu muhimu, ima tumuue, hii dawa imekuwa ni stop, iwa tumtowe kabisa, iwa tumfunge. Shetani kasemekana kwenye riwaya akahudhuria kwenye hicho kikao, akaja kwa sura ya kizee cha hapo, akamwambia nyinyi mukimtoa atakwenda kujipanga, atarudi kwa maliza. Mukimfunga ana wafuasi wake, atajipanga pia atatoka, lakini afadhali mumuue, mumalize, kufa kwake ndiyo dawa. Sasa akasema naye pia ana kabila yake, ana watu wake, mukienda wewe mtu fulani umemua, nawe utafuatiliwa, lazima utauawa. Wakampangia akasema vijana, kila kabila itoe vijana wasimame kwa mapanga zao, waizingire nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitoka tu pigwe na mapanga, isijulikane nani amemua. We share the blood. Hujui utamlaumu nani, huyu ama huyu ama hule. Wakawa hivyo ndivyo kumeamuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia Sayyidina Jibril, akaelezwa kwamba mipango yaliyofanywa ni haya. Sasa wewe ni kutakana utoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na akalekea na akafanya akapanga. Lakini funzo lingine ni walivyojitolea masahaba. Na mimi na wewe tujiulize, mimi kwenye dini yangu najitolea kiasi gani? Sikuitumikia dini yangu. Kuna mara nyingine wewe mwenyewe Muislamu unaiharibu hiyo dini, kwamba wewe ukiwa umefanya dhulma, umefanya machafu, husali, unalewa, umevaa nguo za Kiislamu, ni mwanamke wa Kiislamu umevaa buibui, hijabu umetupa, wewe mwenyewe unaudhulumu Uislamu. Ndio moja Muislamu, moja mwanachuoni Muislamu alikwenda nchi za kizungu nyingine, akasema I have seen Islam but not seen Muslims. Mimi nimekwenda nikaukuta Uislamu lakini sijawakuta Waislamu. Na akaja kwenye nchi za Kiislamu akasema I have seen Muslims but not Islam. Nimewaona Waislamu lakini sijauona Uislamu. Urongo, dhulma, khiana, hasadi, sihri, machafu, kuteta, kunini, ni sisi wengine. Hasa akasema kule nimeona, na kweli tumetembea nchi za kizungu wapi na nini, utaona mtu leo mpaka sisi huambiana, mimi bana appointment nataka ya kizungu. Appointment yatoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba muikip ile nini, lakini akwambia mimi nataka appointment yangu iwe ya kizungu. 9 o'clock means 9 o'clock. Hasa ni muhimu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayu alahbabu fillah, baada kwamba ameamua kuwatamua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kwenye kitanda chake, kwenye kujitolea kuilinda dini, kujitolea kwa ajili ya dini yake. Mtu ni mwanzo, wewe kama baba tengea. Wewe ukitengea mke wako atatengea, wazazi wakitengea watoto watatengea. Hasa kabla kwenda kutengeza wengine, tukianza kila mmoja akitengea na nyumba yake, kila mmoja na nyumba yake, alhamdulillah nyumba zote zitakuwa ziko vizuri. Ikiwa masahaba wa Mtume walikuwa tayari kujitolea na roho zao, damu zao, mali yao. Msikize Saidina Ali alivyojitolea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hijra yake yuagura, amepewa oda na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Saidina Ali, kijana mdogo bado, akamwambia hichi kitanda chako changu, njoo ulale hapa kwenye kitanda, mimi ninatoka. Wewe kweli ndugu yangu, wajua mapanga hapo, ukitungilia nje hao wote wako tayari wanataka kukuchinja. Utakubali hicho kitanda ulale? Ati nilale mimi wewe uhepe?
Nafikiri mimi mjinga. La, alipoambiwa tu masahaba walikuwa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini yangu, sam'an wa ta'an. Khalas. Umesema Mtume sallallahu alaihi wasallam nilale, akalala moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mbele yao. Miracles, maajabu yaliyopatikana ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapo mbele yao akapita na hawakumwona wote. Takuja kueleza hapo mbele inshallah taala walivyojitolea Allah subhanahu wa ta'ala. Mafunzo muhimu ayu alahbabu fillah, shida na matatizo tunazo za kazi, za mambo yetu, mambo hayaendi, maisha magumu, lakini athiqatu billah, uwe uko na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako yatatengea. Wewe usiogope, madamu uko na Allah, usiogope chochote. Ni siku mbili tatu za dunia. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama ataletwa mtu aliyokuwa ameneemeshwa na neema zote za dunia, ambayo alikuwa ni alimuasi Allah ama ni kafiri, atatiwa motoni sekundi moja atolewe, alafu ataulizwa swala, wazikumbuka hizo neema hizo? Kwa hii uliyoiona hii kuingia motoni unaokungojea sekundi moja tu kuingia kutoka, wazikumbuka? Watazisahau zote. Aletwe mtu mwema, mtu Muislamu aliyoteseka, sumbuka shida za dunia zote, atiwe peponi sekundi moja atolewe. Ambe hizo shida ulizozipitia pitia huko mitaani na nini, maisha yake magumu, unga umepanda, wazikumbuka? Sema kuingia hapa sekundi moja tu nimesahau zote. Hasa huyo kafiri ataambiwa hapo motoni ndio milele, na huyu Muislamu utaambiwa hapa ndio utaingia milele. Ikiwa shida zote wewe utazisahau kwa sekundi moja tu, hapa ni kupita tu ndugu yangu. Leo una shida na matatizo leo, kesho waweza kuwa umeshaondoka. Ndio Saidina Abu Bakr, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Saidina Abu Bakr anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lau hawa wakatungilia kidogo tu hivi wanatupata, wanatuona. Akaambia la tahzan inna Allaha ma'ana, Allah yuko na sisi, hata usiwe na wasiwasi wowote. Ni vile vile Nabiyullahi Musa, watu wake walivyofatwa na jeshi la Firauni kuwataka kuwamaliza, akasema watu wake inna la mudrakun, tumepatikana, jeshi lote na silaha zote na sisi watu kidogo. Akaambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdi, mimi na Mola wangu mahali ambapo hakuna njia atanitolea njia. Bahari mbele yako. Allah subhanahu wa ta'ala bahari akaifungua. Nasi tunaambiwa hivyo hivyo, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako ukayafungisha na Allah subhanahu wa ta'ala, atakutolea njia mahali ambapo hakuna njia. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Ukamtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza. Hasa ya alahbabu fillah, tumeona alivyojitolea Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ardah, kulala kitanda cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilhali watafutwa kuuawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa amejitolea kwa ajili ya dini yake. Nasi tujiulize, muhimu tumejitolea kiasi gani? Ikiwa wewe huitumikii dini, jirakibishe tu wewe, at least wewe na familia yako. Lingine ayu alahbabu fillah, mafunzo muhimu tunayopata kwenye hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni adaul amana, kutekeleza amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kwenye hijra yake, sababu kubwa ya kumwacha Sayyidina Ali kulala kwenye kitanda chake, na hao maadui wanatafuta kumua, wanatafuta kumaliza na nini, na yeye moja kwenye jina lake ilikuwa ni As-Sadiqul Amin, ni mwaminifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali yao, amana zao walikuwa akiziweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hizo zilikuwa hakuna mabenki, mtu unataka wamautafuta nani mwaminifu zaidi ndio uweke kwake. Waliziweka amana zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume yatoka zake kwenda zake Madina. Sasa ana amana za watu hapa, na hao watu ni maadui zake, wanatafuta kumua kumaliza, lakini hakusema hawa ni maadui, haya mali ni yachukue ni wapigie wao.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka Sayyidina Ali ambayo alimlea yeye kama kijana wake ama na pia ni kazani yake, akamwambia bakia nyuma, haya mali haya ni ya fulani na haya ni ya fulani na haya ni ya fulani, hakikisha umewaregeshea wenyewe hao maadui hao, waregeshee wenyewe, alafu nifuate nyuma. Leo sisi wacha kwamba huyo ni adui yako, wacha kwamba ni kafiri, wewe mtu ni mtoto wa ndugu yako, wewe umewachiwa mali ya ndugu yako, hawa ni mayatima, wallahi hata hujali, utayala uende, alhamdulillah, mambo mazuri, wapigishe hivi na hivi. Amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addi al-amanata liman i'tamanak, aliyokuamini regesha amana, wala takhun man khanak, aliyokufanyia khiana usifanye khiana na wewe, usiregeshe khiana kwa khiana. Lakini sisi ukiangalia hali yetu mpaka kwenye ndoa zetu, mwanamke ampate mume wake amekwenda akafanya ushetani akachiti, akamwambia na mimi nitakulipiza, na mimi pia nitakuonyesha, na mimi pia nimelala na fulani, na mimi pia nimelala na rafiki yako, na mimi pia nimelala na ndugu yako. Wala takhun man khanak, usifanye. Huyo alifanya uadui, ukorofi na nini, kila kitu yeye na Mola wake, lakini wewe usifanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa umuhimu wa amana ya ahbabu fillah, dini yetu inachunga sana amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amana ya makafiri, amana ya maadui hakuenda nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka Saidina Ali akawa ni mwenye kuregesha hizo amana za watu, na akasema Mola subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, yuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba muzitekeleze, muziregeshe amana kwa wenyewe. Ni muhimu sana na sana, ndugu zangu, hii ni siku zinazokwenda, mtu hajali wewe umeaminiwa kazini, hujali wewe kupiga, kuchota, kufanya. Wallahi humwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine huogopi kwamba kuna malaika hawa wanaandika kila kitu, utaiogopa ile CCTV. Ile CCTV kiniona mwenyewe atajua, lakini kwamba hawa malaika nao, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ukizungumza chochote yajua. Allah subhanahu wa ta'ala yayona mwenyewe yote, hataki ushahidi wowote. Lakini sisi huwa ile CCTV utaangalia hakuna ananiona, ai, ile inawaka ile itanishika yote. Tunaogopa CCTV kuliko hata kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah alionyesha mapenzi kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akambashiria kwamba mimi nimeamrishwa kufanya hijra kutoka mji wa Makka kwenda Madina. Akaambia, as-suhbatu ya Rasulullah, nataka niwe na wewe kwenye safari kama hili, safari ambayo wametoa oda baada kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kwamba utoke mbele yao, na akawasomea mchanga, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akawamwagia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapita mbele yao kabisa. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kufanya mambo yake, wote walale wote, usingizi unakontroliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ala kulli shay'in qadir, yuwaweza kila kitu mbele ya maadui yao. Mwanzo angalia Mtume thika aliyokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe waona maadui hawa hapa, mapanga yanalialia, waambie pita hapo, hata usijali wala usiogope. Angalia alikuwa na yaqini Allah subhanahu wa ta'ala, akapita na wote wakalalishwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akaenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu ardah, nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nifanye hijra, nifanye hijra. Akamwambia as-suhbatu ya Rasulullah, na mimi nataka nisahibiane na wewe kwenye safari kama hili, safari ambayo anatafuta kuuawa, safari ambayo anatafuta kumalizwa. Walitoa makafiri ngamia mia, mwenye kuleta kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuleta habari wako wapi, ngamia mia.
Wakawa wote kila mmoja ukimbizana kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika mpaka pale wako kwenye pango pale waliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakri alimwambia alivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, niwache mimi niingie ya Rasulullah, niwache nihakikishe usije ukadhurika wewe ya Rasulullah, kama nikudhurika ni mimi. Kana kwenye safari wanatembea, Abu Bakr mara yukimbia huku kwa kulia, mara kwa kushoto, mara yuko hapa, mara Mtume wa sallam akamwambia, mbona babaika Abu Bakr, mbona ni vipi? Akamwambia, nikifa mimi nimekufa ni Abu Bakr, lakini kifa wewe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale wakaingia pale na thiqa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la tahzan, wote wenye kutafuta mangamia waenda mbio kumtafuta maadui, akafika mpaka hapo, hao hapo, huyo hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwenye kontrola Allah subhanahu wa ta'ala hataki maadui wamuone, na hawakumwona huyo hapo mbele yao. La tahzan, thika aliyokuwa nayo na amemjenga nayo Sayyidina Abu Bakr, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Allah yuko na sisi. Hapa funzo ni wewe pia ndugu yangu, Allah akiwa na wewe usihuzunishwe na chochote. Dunia ni kupita tu, usione matatizo yako siku mbili tatu, leo hukula ama shida. Mtume aliulizwa Sayyidina Aisha radhiallahu anha wardaha, yaenda miezi miwili na hata moto wa kupikwa chakula hauwashwi, hakuna chakula. Shida gani ndugu yangu na wewe? Hasa ni muhimu, la tahzan inna Allaha ma'ana. Lingine ya ahbabu fillah, funzo muhimu ni kwamba atawakkulu ala Allah, kumtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo yako yote. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, ukimtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza. Si kwamba wewe utakaa hapa msikitini, nimeshika tasbihi, siendi kufanya kazi, zile riziki zangu kama zile imeandikiwa zitakuja. Sayyidina Umar alikuwa anawafukuza, nenda nenda nenda, kweli umeandikiwa, lakini tawakkal ala Allah, toka al-akhdhu bil asbab, nenda na Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Mwili uende, lakini moyo umtawakkal ala Allah. Mimi hata nikaenda kule, wangapi huenda kazini na wasipate chochote? Wangapi hawakuenda na wamefanya tu kitu kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia. Hasa funzo muhimu hapa kwenye rihlatul hijra ni kwamba safari kubwa aliyozienda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii ni hijra na rihlatul Isra wal Mi'raj. Isra na Mi'raj, lakini utaiangalia ni mbili different completely. Moja alichukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa Buraqi, akapelekwa Baitul Maqdis, pelekwa huko akarejeshwa bila kuinua hata chochote. Lakini hapa anaambiwa panga wewe, tumekuachia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola angetaka angemchukua tu huyo huyo Buraqi akamchukua hapo Maka ampeleke Madina, lakini amewachiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepanga akaenda akatembea masiku mangapi, jua lote na shida zote. Al-akhdhu bil asbab, kuhakikisha kwamba pitia zile sababu, lakini mambo mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru, na Allah subhanahu wa ta'ala kweli humnusuru mja wake. Akhiran ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada kwamba ameenda amefanya hijra na amepanga mapema. Mara ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiangalia kwenye sira, alipopatikana na matatizo, shida mji wa Makka, mke wake Khadija amekufa radhiallahu anha wardaha, ammi yake aliyokuwa akimsapoti amekufa, imekuwa ni impossible, shida zimezidi, akatoka akaenda Taif. Mtume sallallahu alayhi wasallam kupata nusra. Watu wa Taif wakampiga kumwaga damu kutoka kichwa mpaka miguu sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili yangu mimi na wewe. Wewe imagine tu kujifungia, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yako, amepigwa majiwe, madamu yamtiririka kwenye kichwa mpaka miguu, kwa ajili ya dini, kwa ajili kutufikisha sisi la ilaha illa Allah. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hino safari ya Madina akapanga vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatanguliza masahaba, wakaenda akafanya kazi, wakaenda wakasilimishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda alivyokwenda Taif, hapa amekwenda na akakaribishwa. Akaenda Madina na akakaribishwa na kazi kubwa aliyoifanya mji wa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuakhatu baina almuhajirin wal ansar, watu waliokuwa Madina wakipigana miaka 100 na al-Aus wal Khazraj. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa na kwenda yeye, Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha nusra. Nusra ikapatikana na almuakhat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia watu wa Madina, wewe mchukue, kila mmoja mchukue ndugu yake, wasiwe hawa kweli ni refugee in their own country, kwenye mji wao wamekuwa refugees, displaced, hawana mahali pa kuelekea, wamewacha mali yao, wameacha kila kitu chao, wamekwenda Madina. Lakini watu wa Madina wakawa wameamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja awe huyo ni ndugu yako, muangalie wewe. Tuangalie kisa kizuri kilotokea baina ya Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu ardah na Sa'd ibn Rabi'. Huyu Sa'd ibn Rabi' ni mmoja kwenye matajiri wa Madina. Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni mfanyakazi mkubwa mji wa Makka, min almubashirina bil janna. Alikwenda akapata muakhat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe huyu ni ndugu yako. Akienda walivyofungua nyoyo zao kwa kurubisha ndugu zao Waislamu, akamwambia, ndugu yangu, mimi ni kwenye moja ambao ni matajiri mji wa Madina, mimi mali yangu niambie tu yagawanye nusu nusu, chukua nusu na mimi nichukue nusu. Nani leo anaweza hata robo? Mpaka mfukoni utasema hizi kuna 500, ngojea sina change, next time ndio nani. Ndugu yako pengine yafanja. Hasa baada wacha mali, ingekuwa ni sisi inshallah mali. Akamwambia tena, akamwambia mimi na wake wangu wawili, mchague yule mzuri ni mwache umuoe wewe. Najua wewe ni maskini huna mali, utapata na mke, mwangalie mtaka yupi, ni mwache umuoe. Akasema barakallahu laka fi ahlika wa malika. Sika ingekuwa kama sisi, hii hapa account number, M-Pesa number, ukiweza kashi pia sawa, kila kitu, na mke wako nimempenda huyu, huyu ndio mzuri, mashaallah, huyu niwachie huyu. Ambe Mwenyezi Mungu akubarikie kwenye mali yako, Mwenyezi Mungu akubarikie kwa wake zako, nionyesheni mimi sokoni nianze kazi. Akaanza kuonyeshwa kazi, akasema nimetajirika ndani ya mji wa Madina mpaka nimefika hadi nikaona nikiinua jabali chini yake itatoka dhahabu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ya alahbabu fillah, kuna mafunzo mengi kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuyazingatie inshallah taala. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Kila mwenye shida, mwenye matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala muondolee. Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie amani kwenye Kenya inshallah taala. Kila mwenye yuko hospitali, aliyosafiri, mwenye shida yuko hapa, Allah subhanahu wa ta'ala mtatulie inshallah taala. Kila mwenye haja zake Allah subhanahu wa ta'ala yajua nyoyo zetu, Allah subhanahu wa ta'ala tusahilishie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.